Basi, wangwana wa Sigor hamjambo? Wapi father? Wapi father akuje hapa? Father ako wapi? Eh? No, it's okay. Wapi father? Wapi huyo father? Haya, father panda hapa alafu tuombee tafadhali. Tafadhali mruhusu father apande hapo juu kidogo alafu atuombee.
Haya, tuombe tafadhali, tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa siku kuu kama ya leo. Bwana, ni asante kwa ajili umetuletea wageni ambao ni viongozi wetu wakiongozwa na naibu wa rais ambaye anahitaji, Mungu wetu, uwepo wako siku ya leo, aongee na watu wako kwa ajili anahitaji kiti kuu ya jamhuri hii ya Kenya. Tunakushukuru na viongozi wake wote ambao wako hapa. Bwana, wabariki saa zile watakapoongea sasa, uwe na wao na uwape hekima kuu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Sawa, wacha mimi nianzishe. Basi, wangwana wa Sigor hamjambo? Sigor hamjambo? Sigor hamjambo? Sigor hamjambo? Subai kokwo. Subai nabo. Dakwenya yotin. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mi naona mko chonjo mbaya sana. Ndugu zangu watu wa West Pokot, mimi nimefika hapa leo, niko nyumbani. Na nimefika hapa leo kwanza kuwashukuru kwa sababu nyinyi ni watu wangwana sana. Tuliuliza kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Nasema asante sana. Watu wa Sigor na West Pokot, mnasikia? Nimesema asante sana. Kale sere nyawo. Kale sere nyawo. Kale sere nyawo. Na mimi nataka niseme hivi, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati nilikuja hapa West Pokot, nikawaambia hii West Pokot ambayo ilidunishwa miaka nyingi, ikawekewa majina miaka nyingi, ikawekewa historia sio nzuri miaka nyingi, niliwaahidi tutaibadilisha. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaahidi ya kwamba hii West Pokot tutaipatia sura mpya, tutaipatia jina mpya, tutaipatia sifa mpya. Leo West Pokot imebadilika ama bado? Si imebadilika jameni? Ndio tulikubaliana na nyinyi, na mimi nataka niwashukuru kwa sababu mlikubaliana na mimi na mkashirikiana na mimi ili tuweze kubadilisha sifa na sura ya West Pokot County. Nyinyi mnajua tulianza kwa kusema ya kwamba ili tuondoe shida ya mambo ya insecurity West Pokot, lazima tutengeneze barabara za kutosha. Sababu hiyo ndio tulitengeneza barabara ya kutoka kule chini Cheptongei. Hiyo barabara imekuja mpaka imefika hapa Kamatira. Ni kweli ama si kweli? Tukasema tunatengeneza barabara ya kutoka Makutano, Kongelai mpaka ifike Konyao. Ni kweli ama si kweli? Kilomita karibu 160 kutoka kule Cheptongei mpaka kule Konyao.
Tumejenga na tumeikamilisha. Ni kweli ama si kweli? Nikawaambia tunaweka mradi wa maji ili tuweke maji katika kaunti yenu ya kule Kapenguria mjini na tuweke pia hapa Chepareria. Tukaweka maji ya bilioni 10 ambayo Muruny Dam sasa itakuwa tayari na tutaweka maji ya kutosha hapa West Pokot. Mnanielewa? Nikarudi nikawaambia hii mambo ya barabara lazima tuongeze barabara zingine, ndio tumeongeza barabara ya kutoka Kapsait inaenda mpaka inakuja mpaka hapa chini Sondany. Hiyo barabara saa hizi karibu tunaikamilisha, na pia barabara ya kutoka Chepkorniswa hapa chini ipande mpaka iende Sina kule juu. Mimi nataka niwaambie hii West Pokot kwa barabara tunajenga karibu barabara kilo 300 mpya ya lami hapa West Pokot. Mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile tulisema vile tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za West Pokot. Ni kweli ama si kweli? Tulianza 2013, watu wenye walikuwa na stima West Pokot walikuwa 4000. Leo tumefikisha watu 20,000. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa West Pokot.